Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Habari, karibu kwenye Salama na nakushukuru kwa kutuchagua sisi. Kama unatuangalia kwenye television, asante kwa kuchagua East Africa TV, na kama unatuangalia kwenye YouTube ama unatusikiliza kupitia podcast yetu, basi tunakushukuru kwa kufanya hivyo. Na kama unamjua mtu ambaye hajui jinsi ya kusikiliza podcast na wewe unasikiliza, basi fanya uungwana na kumuelekeza ili awe anakula madini kwenye masikio yake kwa ukaribu sana. Mimi naitwa Salama na hii ni Salama na Dulla. Mambo mzima baba?
Oi, poa, niaje? Salama sana.
Unajisikiaje na hali?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana kukuona.
Mi nimefurahi zaidi.
Karibu juice kutoka Samaki Samaki.
Hatari, naona vitu vya njano.
Na maji kutoka YahStoneTown.
Oh yeah? Nice.
Nimefurahi sana kuona Dulla on a serious note, na katika watu ambao wanakubali kwamba umekuwa, mimi ni mmoja wapo.
Yeah. Mm. Shukran sana.
Na mimi si mmoja kati ya watu ambao walitaka wewe upate ile kazi ambayo uliipata, ya?
Najua, najua. Yeah.
Ulivyoambiwa siku ya kwanza kwamba mimi hukuwa vutio langu, ilikufanya ujisikiaje?
Mm. Uzuri sikuambiwa, niliona tu namna ambavyo tulivyokuwa tukienda. Nilikuwa napata changamoto ni kama kukataliwa fulani, alafu unakataliwa na mtu ambaye unajua ndo nyota ya mchezo. Unajua bora iwe judge mwingine akatae kidogo, unaweza ukapata amani ya nafsi, lakini mwenyewe mwenye shughuli yake ndo alikuwa anitaki.
Yeah.
Lakini haikuwa inaniumiza sana, kwa sababu nilipata bahati ya kuwa napata mwongozo nyumbani, kwa sababu mimi brother yangu alikuwa akitangaza before.
Anaitwa nani kakako?
Aitwa Saidi Ambua.
Okay.
Saidi Ambua yeye yuko Radio Uhuru pale mpaka leo, na yeye mara nyingi ndo nilikuwa niko naye karibu, hata kabla sija kushiriki yale mashindano nilikuwa najaribu hata kutumia vifaa vyake. Alikuwa anakuja na ile tape recorder nyumbani, kwa hiyo nilikuwa nikitoka nayo wakati mwingine naongea na washikaji utani utani. Kwa hiyo tukipreview kipindi kienda hewani ananituliza, hata nikiwa narudi kutoka kwenye audition pia nazungumza naye nini kimetokea, nini kimeendelea. Kwa hiyo nilikuwa napata faida hiyo kubwa, sijui wenzangu, lakini mimi nilikuwa kwenye mikono salama zaidi. Yeah, kwa hiyo haikunitingisha sana.
Nice one.
Yeah.
I'm so happy kwamba hivyo ndo ilivyokuwa, and I'm so happy kwa jinsi ya binadamu ulivyo sasa hivi, na mtangazaji na kama baba na kama kiongozi katika sehemu ambayo unaifanyia kazi.
Yeah. Mm. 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 Kweli.
So niambie jinsi ambavyo familia yenu, ukiachana na kakaako Saidi, kuna mtu mwingine yote alikuwa anafanya kazi hii?
Mm. Mm. Mm.
Nani ambaye aliwavutia?
Mi binafsi nimepata ushawishi kutoka kwa brother yangu. Lakini katika familia yetu hakuna mtangazaji mwingine. Yeye mwenyewe pia alikuwa kama ndo mtu ambaye ametokea tu, na tulikuwa nakumbuka tunamsikiliza redioni. Oh, inatoka, unajua anatoka anaenda radio, alafu unashangaa baadaye unamsikia redioni. Ilikuwa inafurahisha sana.
Yeah.
Tunakusanyika hivi vijana wadogo wadogo tunamsikia, alafu baadaye jioni unamuona amerudi tena. Ilikuwa inatuvutia sana. Na alipata kazi kwenye kampuni moja ya promotion hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata mimi nilivyoanza kuonyesha ile hali ya kupenda hivyo vitu, alinianzisha kule kwanza, alinipeleka kwenye ile kampuni. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi za promotion na nini, kwa hiyo nikawa nachota uzoefu pole pole. Lakini yeye ni mtu pekee katika familia yetu ambaye alikuwa anafanya utangazaji. Na hata safari yangu yeye ndo aliianzisha.
Okay.
Maana alikuwa ananielewa peke yake katika watu wote nini nafanya. Wengine si mambo yao, kwa hiyo wanaona ujana labda utundu tu, wanaachana na wewe. Yeah.
Okay. So kama ulikuwa humfahamu Dulla, Kwa washikaji zetu wa diaspora wale ambao waliondoka 19 kweusi.
Yeah.
Dulla ni moja kati ya watangazaji mahiri sana wa redio hapa na TV hapa Tanzania.
Yeah.
Anafanya kazi East Africa TV, kipindi chake cha Planet Bongo, lakini kubwa zaidi yeye ndo rais wa Bongo Flava.
Sure. Oh yeah.
Tell me about that.
Nice one. Nice, nafurahisha kweli. Nadhani mtu ambaye anaweza akaielewa sana ama hatoielewa kabisa ni wewe, kwa sababu safari yangu ilianza kwako, na ndio maana nikasema leo nasikia furaha sana kuwa hapa.
Nimefurahi mimi pia upo Dulla.
Nimefanya hii kazi kwa muda mrefu kidogo, tangu 2008. Nimebaki kwenye Bongo Flava pekee. Hiyo ni nadhani sifa ya kwanza ambayo ni strong. Tangu 2008 mpaka sasa tunavyozungumza, mimi najulikana kama mtangazaji wa Bongo Flava. Sikuwahi kufanya kipindi tofauti. Hata ikitokea nafanya, ninafanya tu, lakini kipindi changu kabisa ni Bongo Flava. Kwa hiyo mwaka huu katika kuendeleza harakati, East Africa TV na redio wakaainisha maeneo kadha ambayo wanabidi wayape nguvu kwa mwaka huu. Tunafahamu huu ni mwaka ambao tupo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ilikuwa lazima apatikane mtu ambaye atakuwa ni kinara kwenye ishu zote za siasa na mambo hayo ya uchaguzi. Kwa hiyo Samson yuko pale na anaendelea na hiyo shughuli, yeye anakuwa kama ni mtaalamu wa mambo ya siasa. Lakini vile vile tukaangalia eneo zima la wanawake. Wanawake wana eneo kubwa sana katika jamii yetu, wanafanya vitu vingi, lakini kuna muda kama watu hawaoni ama hawapati mtu sahihi wa kuzungumza mambo yao. Kwa hiyo Mariam Kitosi akawa pale kama kinara kwa mambo ya wanawake. Lakini vile vile tukaona eneo zima la michezo, na si michezo tu, watu wanapenda mchezo gani?
Fit sana.
Mpira wa miguu ni mchezo pendwa zaidi ukiacha michezo mingine. Kwa hiyo Ibra Kasuga yeye akasimama pale kama mtaalamu wa soka kutoka East Africa Radio. Tukaja kwenye upande wa burudani. Vijana wanapenda burudani, wanapenda mziki, mziki unapendwa sana. Lakini si mziki tu, Bongo Flava inapendwa zaidi. Kwa hiyo kama tunamtafuta kinara wa kukaa hapo kwenye hilo eneo la Bongo Flava, haina utakiwi kupepesa macho. Dulla Planet anafaa kuwa hapo kwa sababu amehudumu hilo eneo miaka yote.
12 years mzee.
Miaka 12 naona wanaenda wanarudi. Na swali lingine ambao watu wengi liliwavutia ni wanajiuliza kwa nini huyu bwana ameweza kubaki hapa miaka yote. Kwa sababu nimekuwa pale na nimeona vijana wakija, wanapita, wanaenda, lakini nimeendelea kubaki hapo kwa miaka yote. Kwa hiyo hata yule ambaye alisikia hiyo taarifa kwa mara ya kwanza alipiga muhuri hapo hapo. Anasema sahihi, huyu jamaa anafaa kuwa hapa. Yeah.
So nataka uniambie siri ya wewe kubaki kwenye kituo kimoja kwa miaka mingi. Hamna mtu ambaye anakutongoza ama zinakuja afu unapishana nazo, na kama ni hivyo kwa sababu gani?
Mi nadhani kuwa na familia mapema imenisaidia sana. Nimetengeneza ukuta na maisha yangu na familia yangu na future yangu pia. Kwa kitendo cha kuwa na familia mapema imenifanya, yes, miaka 25 nimeoa, tofauti na vijana wengi.
Ukisema mapema ni muda gani? Ulikuwa na miaka mingapi ulipopata?
Alafu nipo kwenye eneo la kama hivi unavyoona burudani, yani mambo mengi, yani unaelewa.
Mambo mengi.
Kwa hiyo nayaona kwa sababu yalikuwa yanakuja na yanapita mbele, yani unaona ilikuwa hatari sana.
Cheki anavyosema mambo mengi kwamba anayaona.
Alafu pia kwa sababu nyumbani mimi nimetoka baada ya ndoa, yani sikuwahi kuishi ghetto. Yani maisha ya ghetto yale sikuwahi kuishi. Kwa hiyo nimetoka nyumbani nimeenda kwenye ndoa. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye ndoa sasa akili ikaanza kubadilika pole pole. Na nilivyoanza kupata watoto akili imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kama kuna offer inakuja lazima niifikirie mara mbili, kwa sababu nimekuwa mbele nafanya maamuzi ya timu nyingine nyuma yangu ambayo ni familia. Kwa hiyo kama nitafanya maamuzi ambayo sio sahihi, naingiza shimoni watu ambao hawana makosa. Yani sababu yangu sasa wao ndio watabidi watetereke. Kwa hiyo nimekuwa makini sana kuamua kwamba natoka naenda sehemu nyingine. Na mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia, maana unaitwa alafu unapewa zile lugha za njoo bwana, unajua hapa tunavuna, tutafanya hivi, ndo tunaenda, unajua lugha fulani hivi za kujaza mate. Nawaambia mimi lakini niko tayari kivulini. Ukiniambia tuanze kuchumia juani, niko tayari kivulini. Sasa nitoke kivulini tena niende juani, Sasa itakuwaje? Kwa hiyo nadhani sehemu niliyopo ni sehemu sahihi, nimeishi nao miaka mingi, wanaijua tabia yangu na mimi nawafahamu. Kwa hiyo kama ni ndoa yani imekolea kweli kweli. Yeah.
Asili yako ni wapi? Wapi umepata accent yako laini ambayo ni ID yako?
Yeah, Dar es Salaam tu. Nimezaliwa hapa, nimeishi maisha yangu yote hapa. Mama yangu yeye ni wa Kilimanjaro, Mchaga kabisa, Shimboni Shafo, hivyo. Na tumeshaenda mara kadhaa. Mzee wangu mimi yeye ni Mgoni, lakini baba yake alihama kutoka Songea kuja Dodoma, alikuwa anafanya kazi shirika la reli. Kwa hiyo alivyohamishwa Dodoma, makazi ndio amekuwa Dodoma. Kwa hata mimi nikisema naenda kwa baba yangu ama nyumbani naenda Dodoma. So utashangaa huyu jamaa mbona ni Mngoni aendi huku kwao, naenda Dodoma. Kwa hiyo ni hapa hapa tu Dar es Salaam na washikaji zangu basi. Wengi wanadhani Tanga sijui Zanzibar sijui wapi.
Yeah.
Hamna, hapa hapa mjini tu. Maisha yanaendelea. Yeah.
So hivyo ndo jinsi ulivyo yani. Lakini uliamua kuiongeza, kuikolezea kwa sababu ilikuwa tamu yani.
Yeah.
Kwa hiyo unasikiliza, una hivi.
Najazia wino pale juu kwa sababu siri ambayo ipo salama. Unajua ukizungumza Kiswahili kizuri, matamshi ukayatamka vizuri, mtu anayekusikiliza anasikia raha, ajui kwa nini. Ushaelewa? Mtu ambaye anaongea ongea tu, yani hajaweza kutamka vizuri maneno, au ukizungumza anasikia burudani lakini hajui kwa nini. Tofauti na mtu mwingine yote ambaye akizungumza. Ila siri iliyopo hapo ni tamka tu maneno yanavyotakiwa. Utaona tu kinakaa vizuri chenyewe na watu wanaendelea kukusikiliza. Zamani nilikuwa na shida sana. Yeah, nakumbuka hata kipindi kile ulikuwa ni fimbo ambayo ulikuwa unaitumia sana.
Hiyo ndo shida yangu ilikuwa.
Bana vipi?
Na ukiangalia kweli.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa unakaa sehemu watu wanakusikiliza. Imefika time sasa mimi mwenyewe nikizungumza nikikosea kutamka neno vizuri nasikia, yani kama mtu mwingine akisikia. Unajua kuna mtu anazungumza na hajui kama anakosea.
Sasa.
Yaani anatamka tu maneno labda kutokana na mazingira aliyokulia mikoani, lugha, vilugha vyetu vinabadilisha Kiswahili, unakuta ulivyokuwa unasema watu wa Iringa sijui watu wa wapi wanakuwa hawana hizi ara sijui, yani vitu kama hivyo. Lakini bahati nilionayo mimi hapa hapa Dar es Salaam nimekuwa yani sijaenda sehemu kuishi ikatatiza kidogo Kiswahili changu.
Elimu yako vipi? Nimeona juzi wizara nadhani.
Bana, mshikaji wangu.
Hata sijamaliza, hebu niambie.
Da. Noma sana. Lile bana, lile tangazo ni zuri, nimeliona sahihi kulingana na hali tulionayo sasa hivi.
Iliyopo sasa kabisa.
Hali iliyokuwepo sasa hivi ni kidogo mimi mwenyewe nafika time narudi nyuma naona sawa, hii serikali wako sahihi sana, kwa sababu online TV zimekuwa nyingi na huko watu wanachukuana tu kwa sababu ni washikaji ama ni watu wanafahamiana, ama mtu ambaye anahisi inaweza kumudu mtu fulani hawezi kuwa na gharama sana, mambo yakaenda. Lakini hatari yake ni kubwa kwa sababu tunasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo kama haupati mtu sahihi ni tatizo. Mimi sijasoma mambo ya uandishi wa habari. History yangu inajulikana nilivyopatikana. Ilikuwa tu mambo ya vipaji mtaani mpaka nikafika nilipo. Na nilipokaa nikaanza kazi, vitu vinaitika, vinakubali, kazi inaenda vizuri, harakati zinaendelea, hata ukumbuki tena. Sasa walivyoanza kuitisha kwamba mtangazaji lazima uwe na diploma, nimeanza kufikiria kilimo cha viazi, vitunguu na vitu kama hivyo. Kwa sababu sasa utafanyaje sasa?
Sasa mi pia. Mi diploma ninayo. Lakini sasa kule nilikwenda kuichukulia ile diploma yenyewe.
Sasa uko salama.
Sikutokea mlangoni.
Aha. Sasa hilo tatizo.
Sasa naenda
Hilo tatizo zaidi. Hilo ni tatizo zaidi, kubwa zaidi.
sana.
Bora tujue huna kuliko una naye alafu nyeusi nyeusi inakuwa tatizo.
You know what I mean? Yeah, man.
Alafu nimegundua watu wengi wazuri redioni ama kwenye ma TV hawana vyeti ama hawajasoma mambo ya uandishi wa habari.
Diploma.
Hii diploma tatizo. Kwa hiyo kama inakwenda inakubali, ting, Basi wasikilizaji wajiandae kuanza kusikia sauti mpya mapema, wajitengeneze hivyo.
Yeah.
Kwa wale watu ambao mlikuwa mmewazoea, tutakuwa tukienda kama wageni sasa hivi. Kuna kimada fulani hivi unapita, unaweka mambo sawa.
Maisha yatakuwa magumu kiasi gani Dulla? Wa kuanzia saa 7 mpaka saa 10 unajua anga yako.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Sheikh, vipi?
Lakini mi bado naendelea kuamini kuna kitu kitafanyika. Kuna kitu kitafanyika tu, kwa sababu mwisho wa siku mtu kama mimi nimekaa redioni miaka 12, sina historia mbaya hata siku moja. Hamna tukio la kufanya wewe upate wasiwasi hata mara moja. Kwa hiyo kuna namna nadhani inaweza ikafanyika na mambo yakaenda sawa tu. Na ndio maana watu wengi wanaweza kunisikiliza. Mtu yote anaweza kanisikiliza kwa sababu nazungumza lugha ambayo ya kawaida yenye adabu. Hata kama natia ujana kidogo, basi ujana salama.
Tuache kazi kidogo tuongelee personal ya. Hapo umetuambia ulioa wakati una miaka 25. Ilikuwa shinikizo ama uliona kabisa kwamba you know what, huyu msichana mimi nimezama, acha nimchukue tu mazima, ama ilikuwa fashion?
Yeah. No, haikuwa fashion kwa sababu wakati huo sidhani kama kulikuwa na fashion ya mtu kuoa kwa umri wangu na nafasi ambayo nilikuwa nayo. Kwa sababu nimeoa 2011. Kwa hiyo ni wakati ambao
Ulivyopata kazi tu mzee.
umeona eh? Kwa nadhani ule ulikuwa ni wakati wa kukiamsha kwelikweli, kama ndo fashion wakati ule. Lakini ni wito tu ambao nilikuwa nausikia ndani yangu, na nadhani na mazingira ambayo nimetokea, nilikuwa najisikia vibaya sana nikiwa nazurula tu, naenda mbio, naenda ovyo, sijui naenda wapi. Kwa hiyo naona ilikuwa hatari kwangu. Na nakumbuka kuna msichana mmoja maarufu sana kwenye uigizaji aliwahi kunitafuta akasema na mdogo wake anafanya mziki, lakini sikuwahi kumuona mdogo wake mpaka leo. Niliishia kumuona yeye na mambo ambayo tuliendelea kuyafanya.
Wacha. Kwa hiyo gea ndo ilikuwa hiyo yani. Anaitwa nani?
Hapo ndo tatizo linapoanzia. Kwa hiyo mimi niliogopa ile, nikaona hii kama inaenda hivi sasa itakuwaje?
Dulla, come on.
Huyu si mtoto wa kike huyu. Na amekuja kweli, unamuona amekuja. Kwa hiyo nikaona tunapoenda ni hatari zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia usalama wangu tu kwa kweli.
Lakini ulikuwa unamcheat mke wako?
Wakati nimeoa mwanzoni kabisa, nilikuwa na moyo wa imani sana, kwa sababu mke wangu mimi nilimempata kupitia rafiki yake. Umeelewa? Abab Mangoya, Mwenyezi Mungu ampumzishe.
Ngoja ndo alikupa dem?
Ngwea alinipa demu ambaye ndo alinifanya nipate mke. Huyo demu ni binti fulani hivi, lakini alikuwa ni Dar es Salaam. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa natoka na Aba, tunakwenda huku tunakwenda kule. Kwa hiyo huyo binti nilivyomuona, mchizi vipi, wewe fresh. Alafu alikuwa anawaka tu wenyewe wakati huo. Alipata tabu ya kuhangaika naye. Bana fresh fresh bidada kawaka, tumeingia kwenye uhusiano. Lakini ni uhusiano ambao nilienjoy kama wiki moja tu. Baada ya hapo zikawa tafrani kweli kweli. Kumbe nilikuwa nimeingia kwa mtoto wa mjini haswa. Mambo mengi, naanza kupewa list ya washikaji ambao walijiweka, huyu mwanao yule nani unamjua Lakini naye akamsumbufu, vitu vingi.
Umepita naye.
Sasa wakati nateseka na maisha hayo, rafiki yake ambaye ni mke wangu anaona, anamwambia yule, wewe mbona unamfanyia hivi mwenzako? Kuna muda namkosa yeye kwenye simu, inabidi nimpigie yule ili niongee naye. Kwa hiyo ninamkosa, nampata yule, yule ananiambia basi tulia, usijali, nitamtafuta, tutazungumza. Mwisho wa siku naona mbona huku mbona ndo kama nalelewa sana. Huku mbona kama amani yangu inapatikana upande wa pili. Unajua ukipiga yani ile, hamna shame, usijali, ukatoka na nini. Basi nikajiangusha.
We upo?
Ikabidi tu nifanye namna nikae upande wa pili, na katika maamuzi sahihi ambayo niliwahi kuyafanya katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia, ule ni uamuzi sahihi sana ambao unajivunia nao mpaka leo.
Sasa uliendeleaje? Yaani huku ulimaliza vipi?
Huku niliondoka tu kwa sababu mtu ambaye unampigia simu na hapokei, maana yake ni kwamba mbio nyingi. Yaani unaweza miss call yako inajibiwa baada ya siku mbili. Kwa hata vile nilivyojitoa nadhani kwake ilikuwa afueni, nilimsaidia.
Afueni.
Maana ilikuwa king'ang'anizi mieyusho. Na baadaye pia alivyoona nimejiweka kwa rafiki yake, urafiki ukaisha.
Kwa yule shoga yake.
Kwa shoga yake, kwa sababu shoga yake pia ni mtu ambaye walikuwa wamesoma pamoja, walikuwa wanakutana kutana mara kadhaa, kwa ni watu ambao wamekuwa pamoja, wanakaa Ilala wote. Kwa hiyo baada ya hapo wakatengana, kila mtu akawa na maisha yake. Hivi juzi juzi tu maisha hivi karibuni ndo Wanawasiliana, wanaongea kwa sababu wamekuwa pamoja. Huyu anaumwa, anamtembelea mwenzake, hivyo basi.
Okay.
Yeah.
Mlibarikiwa mtoto Dulla?
Of course, na watoto watatu wa kike.
Mashallah.
Wawili wa mwisho ni mapacha. Kwa hiyo natamani kupata mtoto wa kiume, huwa namwambia hivyo mke wangu, lakini naambiwa mtoto ni mtoto. Kwa hiyo nina watoto watatu wa kike na wote ni triple T. Tamira, Tamrin, Tamrina.
Wacha. Mzee wa mambo ya umwinyi umwinyi yani.
Mwenye wasu unajua bwana, si taktabu bana, taktabu.
Una huyo huyo atakayekuja.
Wapo huyo mamangu huwa anaitwa akina T. Na akina T vipi, wanaendeleaje? Naambiwa wako salama mama, usijali. Mambo ya kupeana majina ya watoto yale, mpe jina, vipi bwana, mpe jina zuri mtoto bwana.
Bwana Hamisi. No, let's talk about that Dulla. Kwa hiyo unadhani wewe jina lako baya au?
Si jina baya, lakini kuna utamaduni fulani upo kwamba bi mkubwa ngoja nimpe jina lake. Alafu unampa mtoto jina la mamako, baadaye unakuja kuona do, kwa nini nimempa hili jina? Maisha haya bana. Kwa kila mtu aanze ukurasa wake. Bi mkubwa alimaliza, mwachie na huyu naye aanze ukurasa wake, na haibadilishi chochote. Haibadilishi kwamba eti sikupendi mama ama baba ama nani, no, ama babu. Mapenzi yako pale pale, maisha yako pale pale, si jina tu. Jina tu. Kwa hiyo mwite hili kwa sababu mimi niliona yale mambo ya kwanza kupeana majina yale ya wazee na nani sio kitu kibaya, lakini pia sio kitu ambacho kitakufanya eti ushindwe kumpa jina mtoto.
Wewe ukitaka kumuita jina jingine muite, lakini huyu jina lake ni hili.
Yaani kwamba utaanza kujutia, da, kwa nini mwanangu sijamuita jina hili? Hata yeye mwanangu akipata mtoto akitaka kumuita mwanae ambaye mjukuu wangu jina langu, haya, au kama kutakuwa na majina mazuri zaidi, yote kheri.
Wala hautajali.
Sija jina tu bana.
So kwa hiyo hakukuwa na pressure kwako wewe kwamba oa oa umri unaenda na vitu kama hivyo?
No. Sikuwahi kupata pressure hata siku moja, kwa sababu hakuna ambaye angenipa hiyo pressure. Sababu ilikuwa si hata hakuna ambaye anawaza huyu jamaa aoe. Kwa hiyo palikuwa hakuna hiyo pressure. Maana unaweza kukuta umekaa muda mrefu, unaendaenda watu wana huyu bwana vipi? Muda huu mzee wangu wewe bana, huna fikra zozote. Lakini mimi nilikuwa sijafikia hiyo level ya kuanza kusukumwa. Kwa hiyo ilikuwa tu mwenyewe. Ndio maana nikasema ni maamuzi ambayo nilifanya, maamuzi sahihi sana. Wakati ule nakumbuka nimerudi kumwambia bosi wangu naoa, akalia kilio hicho ambayo sijawahi kusikia mpaka leo.
Wacha.
You are too young. Kaambia yeye bana, haya si maisha tu, hamna litalobadilika. Basi nikapata baraka zake nikaingia kwenye ndoa.
That's nice. So unasemaje kuhusu vijana ambao wanalazimishwa kuoa au kwa wazazi ambao wanawalazimisha watoto wao mabinti kuolewa na vijana kuoa?
Sasa wanasema ndoa ni mkataba wa watu wawili, kwamba wakubaliane wenyewe, watu wawili wamekubaliana, maisha yanaendelea. Akitokea mtu mwingine wa kulazimisha fulani olewe, ni mtihani zaidi. Unaenda kuitengeneza nyumba ya manuno, hawakuwa tayari. Unaweza tu ukashauri aoe nani, umeelewa? Kwamba muoe fulani, ama sisi tumekuchagulia mke. Sababu miaka ya nyuma nasikia walikuwa wanafanya hivyo, sikuwahi kushuhudia kwamba familia inakutafutia mke, ambao ni jambo zuri sana, kwa sababu wazee wakisema oa huyu, wameshafuatilia, wanajua ukoo uko vipi, waliishi nao vipi. Na hata dini zinasema ukitaka kuoa ufanye nini, ufuatilie mambo kadha wa kadha, huyu ni nani unayemuoa, ukoo wake ukoje, lakini pia mchele upo, sio tena wewe mwenyewe hoye haye umeenda kuongeza tena tatizo lingine.
Wacha, kwenye dini nasema hivyo.
Of course, yani sunna hiyo lazima mtu ambaye unakwenda kumuoa, kama mimi nataka kuoa mke, anatoka familia ipi, ukoo wake uko salama, hamna miusho miusho, hata maradhi pia.
Lazima uangalie mpunga
Unajua kuna maradhi fulani wanasema ya kurithi, pako salama, hamna tatizo.
ya kuambukiza, ya kurithi.
Yuko kwenye imani yangu ambayo mimi naiamini kwenye upande wa dini, sahihi sahihi, mzuri. Naambia tu nafsi yako pia iridhike, kwa sababu unachukua mtu unaenda kuishi naye, ujue sio kama unamuolea fulani. Lakini pia mchele kidogo, mambo yapo.
Kwa hiyo vile wanavyosema kwamba baba yako kuwa maskini si kosa lako, lakini baba mkwe wako kuwa maskini ni kosa lako wewe.
Umeamua iwe hivyo. Sababu sasa nani kakulazimisha? Sio wewe mwenyewe unachungulia bana, pako kidogo, kwa sababu maisha ni kusaidiana.
Kwa hiyo kuchungulia sunna, Sheikh.
Unachungulia nani anamuoa. Unadhani tu unaoa tu salama? Utabomoa hii nyumba hapa uweke ukuta unaopenda na rangi yoyote, si ndoa. Ukishaoa umeoa.
Sasa utaacha huyo alafu utaenda utaoa mwingine, utaoa, ndio tatizo kabisa.
Nataka uniambie jina lako la mjukuu lilitokea wapi?
Hata sijui.
Wacha.
Yeah, nafikiri kwa sababu brother yangu ambaye nilikwambia yeye alikuwa anatumia Prince Ambua. Umeelewa? Kwa neno mjukuu lilikuja tu nadhani kwenye njia hizo hizo. Nikaona sio mbaya nikisimama kwenye mjukuu wa Ambua kwa sababu pia si ndo ukoo.
Yeah.
Kwa hiyo nikapita humo humo kwenye mjukuu.
Babu yenu alikuwa mtu wa aina gani?
Sikupata nafasi ya kuwa naye sana, nikapata kumjua vizuri sana, lakini ni mzee ambaye tulikuwa tukimtembelea mara kadhaa. Ni mzee strong sana. Yaani alikuwa anaishia ishia, lakini stori zake ukisikia ni mtu mkubwa.
Bonge la mtu yani.
Yeah, mnene, mrefu, alafu ana nguvu. Yaani mzee wangu ananiambia wakati ule wa kuleta ujanja ujanja, anakamata hivi mkono, anakuhoji mpaka anamaliza mwenyewe, unaona kukuruka hapo. Uendi kokote. Yeah, kwa hiyo ni mzee fulani alikuwa na nguvu. Yeah, naye pia alikuwa na wake wawili kama mzee wangu. Naona mzee wangu naye akachungulia akapita humo humo, naye pia akawa ameoa watu wawili. Kwa hiyo
Wewe je?
maisha yanaendelea, huwezi jua chochote kinaweza kutokea.
Sasa ukisikia hivyo tu nyumbani huko mjiandae.
Nishaambiwa ukiona nimepiga kilemba saa 11 alfajiri, nimekula kilemba, basi umeumia.
Imekula kwako.
Imekula kwako.
Lakini si inabidi umwambie Sheikh.
Wanasema kumwambia ni ukipenda, si mbaya ukamwambia.
Lazima naye atoe ruksa.
Hamna hata mmoja ambaye angeoa. Kama ruksa inatoka kwa mke wako, hakuna ambaye angeoa mke wa pili. Ni ihsani tu, unaamua kumwambia basi.
Hapana bwana, lazima useme.
Ukisema lazima salama, hakuna mwanamke anayependa mumewe awe na wanawake wawili.
Lakini angependa furaha, angependa asaidiwe, ama hamna mtu anayependa kusaidiwa.
Kuna misaada ya kusaidiwa, lakini sio hiyo. Wenyewe wataalamu wa mambo wanakwambia ukimwona mwanamke anakimbilia bondeni huko chini, analia amefiwa na babake, anaenda mbio, mwacheni, atarudi, hatofika chini, ataenda sehemu, akili itamrudi, atarudi. Lakini mkimwona mwanamke anakimbilia huko chini mabondeni kwa sababu mumewe kaongeza mke wa pili ama kamfanya jambo, mwaini haraka sana, anajitupa. Huyu hawezi kurudi, fanyeni haraka mumkamate. Kwa hiyo sasa ukishaanza, ba mke wangu bana, mi bwana ongeza mke wa pili. Alafu unalala wapi sasa baada ya hicho kikao? Unarudi tena kulala naye au sio poa. Kwa hiyo wengi sana ni ambao wanasikia sikia, yani mke anasikia kwamba bana mumeo kaoa bwana mke wa pili. Au wengine wanawaambia wake zao baada ya, yani ile shughuli yake kashaikamilisha, ndo bana 1 2 3 hivyo.
Kwa hiyo Dulla inatakiwa iwe leo huku kesho kule.
Namna ambavyo mtakubaliana. Mimi sikuwahi kuwa wake wawili, sijui inakuwa vipi, lakini nilikuwa namuona mzee wangu anadondosha huku, kesho dondoka, mpaka mnajua kabisa leo bana mzee hatunaye. Anakuja tu labda pale jioni jioni hivi.
Kuangalia kama Dulla na mafua.
Ehe, huyo ameenda zake. Lakini kama anarudi na jagi, wallahi ana majagi mawili. Anaacha hapa jagi na anapeleka jagi nyumba nyingine. Sasa hiyo si hatari hiyo?
Lazima mfuko uwe deep kidogo.
Uwe deep. Hata sikukuu ile Idi inafika, ina maana mama mkubwa na mama mdogo. Sababu bahati ambayo mzee wangu ameipata, mama yangu mimi ni mke mdogo, mama mwingine mkubwa, alafu ni marafiki salama hujapata kuona. Yaani unajua wale mashoga wanapendana. Mpaka nilikuwa nashangaa hii inawezekana vipi. Baadaye nikuja kupata akili, hilo swali likawa linanisumbua sana. Zamani nilikuwa naona tu kawaida, naenda kwa mama kule nalala, narudi huku nalala. Lakini walikuwa na upendo wa kweli kiasi kwamba mzee kwenye sikukuu ya Eid anawaita wale wote pamoja na anawaambia watoto zako wanataka nini, mahitaji yao, na wewe wakwako wanataka nini. Kwa hiyo kila mtu anamalizwa pale pale. Mimi bana sio wewe salamu aleikum. Huyo Mzee anaenda mbio. Sasa si tutaweza mambo haya?
Nice one. Karibu Jessica. That's a good one, eh?
Noma sana, noma sana.
Dula yako tuna hiyo kutoka Samaki Samaki.
Tuna na imetuna kweli kweli.
Yeah man, umeona mimi ya kwangu Kingfish 20,000 tu.
So maskhara.
Unajua bei za Samaki Samaki unazijua kwa sababu una kona yako pale.
Pale bana nyumbani Samaki Samaki tuna EATV corner.
Jessica, kwa hiyo mwanao kabisa.
Naona sasa mimi napenda hizi nguo zao zinawakaa sana.
Sana.
Yaani kisasa mambo fulani ya utundu.
Na.
Tuna kona yetu pale Samaki Samaki.
Kwa hiyo menu yote unaifahamu.
Menyu yote naifahamu.
Unajua kwamba kuna kuku kuku?
Kuku kuku hiyo mpya hiyo sasa.
Hatari.
Hiyo naisubiri kwa hamu zote.
Yaani hatari kabisa mwanangu.
Nitafanya ziara kidogo.
Inshallah.
Kuna cheese mayai pale. Balaa kabisa hilo.
Hatari. Hatari kabisa. So kuna knife and fork hapo, utajisaidia mwenyewe.
Oh yeah.
Upinzani. Katikati hapa kulikuwa kuna shutuma za kwako kuhusu kuchagua team ya wasanii nguli, ambao mimi siku zote huwa nashindwa nikikaa na rafiki zangu utasikia chagua.
Ndio. Yeah.
Sasa I'm like nichague nini? Lakini imekuwa kama ndo mwendo hivi. Hiyo unadhani ilikuharibia CV yako kwa kiasi gani? Na kuna ukweli wowote kwamba wewe ulikuwa unampendelea Ali kwa sababu mnafahamiana?
Nikisema haijaathiri